Tunachosema mara hii hatutosubiri siku ya uchaguzi ndio tuje tukatae. Mara hii tutakataa mapema. Kama watu wanaona nchi yetu tunakwenda sisi wajinga wajinga, wataona mara hii. Lakini kuona kwao mnategemea nyinyi kuwaonesha makosa kuja kusubiri siku ya uchaguzi. Umeshatangazwa siku mbili, tunajua ndio tukenda tukapinga siku ile. Hayo yatakuwa makosa. Tunachosema sisi hatutorudia kosa hilo, na ndio maana tunasema hatutokubali uchaguzi wa siku mbili. Ama watu uwe mapema tujue waje wapige kura peke yao, watumalize mapema kabisa kabla siku ya uchaguzi, halafu ndio waje watangaze uchaguzi wa siku mbili, tuone watakuwa na hizo siku mbili za kupiga kura. Hivi ndio.
Kama alivyotangulia katibu wangu hapa, tumeitana hapa kama kawaida. Unajua kwenye maisha panapokuwa na jambo ni vizuri ukalizungumza mkaliweka vizuri, ili wananchi wengi wakapata fursa kusikia. Kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu inakaribia kwenye chaguzi mbalimbali, na tunapokwenda kwenye hizi chaguzi mbalimbali tunakuwa na mambo mengi. Tuna uchaguzi tunaanza kesho kutwa serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara, lakini tuna uchaguzi mkuu ambapo mwaka kesho, na leo tuko Novemba, nadhani Novemba 18 leo, si ndio? Tunakaribia kuingia mwaka wa uchaguzi, na tunapoingia kwenye uchaguzi, uchaguzi unakuwa na mambo mbalimbali na maandalizi mbalimbali, likiwemo suala la uandikishaji wa wapiga kura na mambo mengine. Kikubwa hapa nimekuiteni kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunakaa kimya kama Chama cha Mapinduzi, chama ambacho 20 kuelekea 25 kiliaminiwa na Watanzania, kiliaminiwa na Wazanzibari, tukakabidhiwa serikali. Maana yake ni nini? Tukakabidhiwa dhamana ya kuwasimamia Watanzania na Wazanzibari wote. Kwa maana Chama cha Mapinduzi kikihisi ama kikisikia jambo lolote ambalo litasababisha uvunjifu wa amani ama uharibifu wa nchi, hatutoacha kuchukua hatua ya kuzungumza na jamii kama chama cha kisiasa kuna nini. Kwa muda mrefu tulikuwa tunasikia matamshi ya wenzetu wakizungumzia kuelekea kwenye uchaguzi. Walizungumzia masuala ya uandikishaji, wakazungumzia swala ambalo juzi ndo lilishtua zaidi tulipomsikia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa na makamu wa kwanza wa rais akiwashajiisha vijana kwamba mwaka huu ama Faima hakutokuwa na kura ya mapema, na ikitokezea basi wao wako tayari kufa na kuwashajiisha wengine wafe. Sasa kama CCM mwenye dhamana ya nchi hii, kama CCM chama kilichoaminiwa kuhakikisha utulivu wa nchi hii, sisi hatuko tayari kuona na tukakaa kimya maisha ya Mtanzania yote yanapotea. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunaona hakuna sababu ya kupelekea mpaka tukafikia kushajiisha watu wauane. Kwa sababu gani? Labda twende kwenye suala ambalo limekuwa likizungumzwa sana, suala la kura hii ya mapema. Nyie mnakumbuka ukisoma sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 82 ndiyo inazungumzia uwepo wa kura ya mapema, na kura hii imekuja kwa sababu zake, nitazieleza, nimewahi kueleza nyuma. Labda ukiangalia ile sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria namba 4 imeelezea tangu mchakato wa uandikishaji. Ukisoma ile sheria sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 15, ibara ile ya 15 inazungumzia utaratibu wa uandikishaji. Ukiangalia kwenye kifungu kidogo A na B na C na D ikaeleza kwamba wakati wa uandikishaji, ibara ya 15 kwamba kila chama wakati wa uandikishaji kitakuwa na mawakala wake wakati wa uandikishaji. Na kila wakala atasimama kwa niaba ya chama, na pale wakala atapokuwa katika zoezi la uandikishaji akiona jambo lolote ambalo haliko vizuri, haliendi sawa, basi kuna utaratibu umewekwa na kila chama inajua. Na bahati nzuri zoezi zima la uandikishaji linakuwa na mawakala wa pande zote mbili. Maana sasa tunazungumza wao mchakato wa kuelekea kwenye wao uchaguzi. Ndio maana mnaanza kukutajieni tangu ibara ya 15 ya uandikishaji. Ukiacha ibara hiyo ambayo imeeleza wazi kwamba kila chama kitawakilishwa na mawakala wake katika uandikishaji. Na bahati nzuri wakala hateuliwi na tume, hateuliwi na CCM. Chama chenyewe ndio kinapeleka mawakala wake kuhakikisha wanasimamia zoezi la uandikishaji vizuri. Ukiacha hilo la uandikishaji, ukisoma sheria hiyo hiyo, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 75. Ibara ya 75 imeelezea mchakato mzima wa upigaji kura. Ikasema kila chama cha siasa kitakuwa na msimamizi wa kura katika kila kituturi, na waandishi hapa mnikoti, katika kila kituturi maana yake ni nini? Inawezekana kwenye eneo la kupigia kura mnaweza ikawa kuna vyumba zaidi ya vitatu vinne. Sheria imesema kila kituturi kutakuwa na wakala, na bahati nzuri kwenye kituturi kuna kuweko na msimamizi wa tume, kunakuwa na mawakala wa vyama vyote vilivyoshiriki, na kuna maobservers pia wanakuwepo. Yote hii sheria imeweka vizuri kuondosha huo utata, tusipelekeane huko tukaenda kumwaga damu za Watanzania na Wazanzibari. Ukiacha hiyo sheria hiyo hiyo namba 4 ya 2018 ibara ya 75 ikasema baada ya mchakato wa kumalizika wa upigaji wa kura, matokeo yote na kura zote zitahesabiwa kwenye kituo husika, na mfumo wa kuhesabu kura uko wazi kabisa. Na ikasema na matokeo yote yote ya uchaguzi yatabandikwa kwenye kituo hapo hapo. Yale ya urais yatabandikwa pale, lakini yatachukuliwa kwa majumuisho kwenye kituo kikuu cha kujumuisha kura za rais. Kweli si kweli? Kwa maana hiyo, kura ya kila mgombea, kama diwani, kama mbunge, kama mwakilishi kwa rais, zitajulikana kwenye kituo, yale majumuisho, kwa sababu kura za urais huwezi ukazitolea maamuzi kwenye kituo kimoja, lakini ubunge, uwakilishi, udiwani pale pale. Tuna haja ya kwenda kuwafanya watu wamwage damu wauawe. Na bahati nzuri kila mgombea, kila chama kinakuwa na wakala wake pale, ambapo anajaza fomu ya matokeo, tumemaliza. Lakini sheria hiyo hiyo hapa, hiyo hiyo ibara ya 75 ikasema matokeo ya wabunge, wawakilishi, madiwani yatatangazwa hapo hapo na kupewa certificate zao. Tunafahamiana? Sasa nashangaa kusikia wenzetu wanakuja na mvitisho na nini na nini, lakini ukiacha hiyo, kwa maana hiyo hii sheria imeelezea kila kitu. Twende sasa sheria hiyo namba 4, ibara sasa sheria namba 4 ya mwaka 2018, hiyo ibara ya 82 kifungu hicho kilisema, na hii ndugu waandishi, lilitokana na mimi ninayo clips, ninaweza nikakutumieni. Mmoja kiongozi mkuu wa ACT anatoa maoni yake na wala sina haja kumficha. Sasa hivi waziri wa biashara, mwanasheria wao, nayo nitakupeni, akitoa maoni yake akiunga mkono suala uwepo kura ili kuondoa mtafaruku. Hii ibara ya 82 imekuja kwa sababu gani? Kama mtakumbuka, mara nyingi kulitokea kunakuwa kunatokezea mkanganyiko na mvutano baina ya mawakala na watumishi wa tume. Kwa mfano, inawezekana mimi nimeomba kazi tume, nikachaguliwa kuwa PO, PA ama mchovya wino, whatever nafasi nilopewa, lakini mimi jina langu halisomi kwenye kituo nilichopangiwa. Jina langu linapiga kura linasoma Miembeni.
Inatokezea wakati sasa naangalia hali pale kidogo imepungua ya wapiga kura, natoka na madudu yangu ya tume, nakimbilia kwenda kupiga kura kutimiza haki yangu ya kikatiba kwenye kituo changu. Nikifika kule mawakala wananizuia, wanasema wewe ushatoka huko ushapiga kura. Ikaja rai, ili kuondosha haya tufanye nini? Ndio ikaja sasa propose kwamba wale maofisa wa tume pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wao watangulia kupiga kura, wala siku mbili nini utaratibu, tunaweza hata kupiga siku moja kama itatosha. Ile nasema siku mbili kwa sababu ya lile zoezi. Hawa watangulia wapige kura ili siku ile ya kura ya watu wengi hawa wasiwe na sababu tena kutoka pale kwenda kwenye vituo vingine, watulie na walinzi wa usalama siku hiyo wajikite kutunza usalama. Sasa sidhani kama jambo hili lilikuwa baya, na bahati nzuri kwenye hizo kura bado mawakala wapo wa hivyo vyama. Sasa sijajua wenzetu wana nini, na hili ushauri huu ulikuja wakiwemo international observers.